Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Mheshimiwa Maina Njenga ni mmoja ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya ambao wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Lakini sasa hivi mahali imefikia, Maina Njenga ameanza kumsupport William Samoei Ruto na kukubaliana na mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Maina Njenga tunaweza kusema ni mmoja ya wasaliti kutoka pale Mlima Kenya ambao wameamua kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto. Na kuna jambo fulani ambalo watazamaji wangu William Samoei Ruto anataka kulifanya pale mwaka wa 2027 ili aweze kugawanya kura za watu wa Mlima Kenya. Na huyu Maina Njenga kwa sababu ni mmoja ya viongozi ambaye ako na supporters wengi, ndio anaonekana kuanza kutumiwa sasa hivi na William Samoei Ruto ili kuleta mgawanyiko pale Mlima Kenya, hasa kwa kumdhibiti Rigathi Gachagua na kuenda kinyume na mipango ambayo inafanywa na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Watazamaji wangu, baada ya maandamano ya Saba Saba tarehe 9 huu mwezi wa 7 mwaka 2025, Maina Njenga alifika kule jijini Nairobi, na kuna vijana wengi supporters wa Maina Njenga walijitokeza wakamsindikiza mpaka kule mahakamani. Na kwa sababu ya huu umaarufu wake na vile ambavyo ako na wafuasi wengi, William Samoei Ruto sasa anataka kumtumia kabla ya mwaka wa 2027. Hivi majuzi tuliweza kushuhudia mmoja ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya, Mheshimiwa Moses Kuria, ambaye alikuwa mmoja ya washauri wa William Samoei Ruto, alijiuzulu kutoka serikalini. Lakini kujiuzulu kwake kuna sababu kubwa sana. Kuna kazi ambayo anaenda kuifanya kule Mlima Kenya. Habari ambazo tunazipata watazamaji wangu ni kwamba Moses Kuria anataka kuungana na huyu Maina Njenga ili walete mgawanyiko wa kura pale Mlima Kenya na kumwezesha William Samoei Ruto kushinda kwenye kiti cha urais cha mwaka wa 2027. William Samoei Ruto amegundua ya kwamba sasa hivi umaarufu wake umedidimia kule Mlima Kenya. Hapendwi kama vile ambavyo alikuwa anapendwa mwaka wa 2022. Sasa anataka kutumia mbinu ambayo atagawanya hizi kura za watu wa Mlima Kenya, wasikuwe na umoja kama ule umoja ambao walikuwa nao pale mwaka wa 2022 wakati walikuwa wanamchagua kama rais hapa nchini Kenya. Watazamaji wangu, Rigathi Gachagua wakati ako kule ughaibuni kule Marekani, kuna jambo fulani ambalo alilizungumzia kuhusiana na viongozi wasaliti pale Mlima Kenya wakiongozwa na Maina Njenga, Kimani Ichung'wah na wabunge wengine wote ambao wamekuwa wakiendelea kuisifia serikali ya Kenya Kwanza, hata kwa ule usaliti mkubwa ambao William Samoei Ruto aliwafanyia watu wa Mlima Kenya kwa kumwondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kuna video watazamaji wangu ningependa niwawekee muweze kumsikiza Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusiana na ni nia gani ambayo William Samoei Ruto ako nayo kwa hawa viongozi wasaliti. Anataka kuwatumia vipi ili kwenda kinyume na wenzao pale Mlima Kenya. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hiyo video ya Rigathi Gachagua akizungumza akiwa kule Marekani, kuna ujumbe fulani hapa ningependa kukufahamisha. Hapo awali nimekuelezea kwamba baada ya Moses Kuria kujiuzulu kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, sasa yeye na Maina Njenga kuna fununu ya kwamba huenda wakajiunga pamoja na wakaingia kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027 wakiwa wawili. Hii tu ni kuleta mgawanyiko wa kura pale Mlima Kenya. Kuna hizi habari watazamaji wangu nataka niwasomee, zimeweza kuchapishwa pale kwenye ukurasa wa kijamii wa Facebook na mmoja ya wananchi kutoka kule Mlima Kenya akiwaonya watu wa Mlima Kenya ili jambo ambalo linataka kutengenezwa na William Samoei Ruto la kuleta mgawanyiko wa kura. Moses Kuria resigned as President Ruto's advisor and he is now threatening to run for presidency, teaming up with Mungiki leader Maina Njenga and Kiharu MP Ndindi Nyoro. It's not a coincidence. The moves are well orchestrated. Ndindi Nyoro has done commendable work in Kiharu, but his new role in Ruto's political chess game might destroy his credibility. These are not independent candidates. They are moles dispatched to confuse, divide and weaken the unity of Mount Kenya. President Ruto knows he has lost his touch with the mountain. Just like former President Moi, he is now using a divide and rule tactic to split our votes and manipulate 2027 in his favor. Let's not be blind to history. The mountain must remain united, wise and alert. Don't be fooled by wolves in sheep's clothing. The stakes are too high. Be extra careful, my people. The game is deeper than it looks. So watazamaji wangu, kujiuzulu kwa Moses Kuria kutoka kwa serikali kulikuwa na maana fulani. Anataka aingie kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha urais akiwa pamoja na Maina Njenga na Ndindi Nyoro ili tu walete mgawanyiko wa zile kura za watu wa Mlima Kenya. Hebu sikizeni ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu. Lakini kwanza na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
To profile the Kikuyu community and isolate them. So what is going on in Kenya is actually persecution of one community. Destroy their businesses, blame their leaders, arrest innocent people. Can you imagine our Gen Z's young children are being arrested and charged with terrorism when they have done nothing? The goons have done it under police supervision. And what happened is that the leader of the criminal gang that was there in the 1990s, that was dealing with women's circumcision, that was extorting people, is the one Ruto used to cause this problem. He had a criminal case in Makadara. It was withdrawn to thank him for a job well done. Yeah. 3-4 days ago, the case against him was withdrawn to say, kazi nzuri, tumekuondolea nini? Case. So that is what is happening. But don't worry. My greatest pain is not even what Ruto is doing to the mountain people. I'm not worried about that because I have seen it and we shall deal with it. My greatest pain are the collaborators, our own leaders who speak the way we are speaking, who are working with him to finish the community. That is my greatest pain as a leader from that region. The MP for Kikuyu and the MP for Laikipia East, those two are the greatest enemies of our community. All that attack against our businesses, all that killing, all those killings, all those arrests of young people, they are the ones who are planning with William Ruto. So as you call back home, tell our people to note and never to forget the traitors for our community. They must write somewhere. Andũ acio mekĩrwo rũri ta kagogo. Na gwakinya handũ ũtukũ tondũ mathiaga ũtukũ mekĩrwo mbugi ngingo. Tondũ hau nĩho thĩna witũ ũrĩ. That's where our problem is and challenge. Because if he had nobody to show him around, he will not be able to do those things he's doing. And that is where we have a challenge. But don't worry, things are okay. And Kenyans have decided. And not just the Mount Kenya people, across the country. 90% of the country cannot wait. It's one term. So,
Na watazamaji, watu wa Mlima Kenya wanastahili kuwa makini sana na huu uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, kwa sababu wale viongozi ambao wako pale Mlima Kenya huenda wakatumika walete mgawanyiko wa kura. Hata wale ambao hawezi wakadhania. Unaona kiongozi kama Moses Kuria, Ndindi Nyoro, hakuna mtu ambaye anaweza dhania anaweza fanya kazi na William Samoei Ruto kisirisiri. Hii divide and rule sio mara ya kwanza kutumika hapa nchini Kenya, na ikitumika pale Mlima Kenya, watazamaji wangu, hivyo ndio kura za watu wa Mlima Kenya zitakuwa zimesambaratika. Ile 50% ambayo walimsaidia nayo William Samoei Ruto kushinda pale mwaka wa 2022 haiwezi ikapatikana kumsaidia kiongozi mwingine kushinda pale mwaka wa 2027 endapo watakuwa na huu mgawanyiko ambao umeanza kutengenezwa sasa hivi na William Samoei Ruto. Lakini hatujui kama hao ambao wamewateua waweze kuleta mgawanyiko watawezana na ule upinzani ambao uko pale Mlima Kenya na ule umoja ambao unaendelea kutengenezwa na Rigathi Gachagua sasa hivi. Time will tell, na 2027 haiko mbali, tutakuwa tunajua mbivu na mbichi Kama ni kweli William Samoei Ruto ameweka kikosi chake cha kuleta mgawanyiko, ameweka malls pale Mlima Kenya ambao wataleta mgawanyiko wa kura, ama mambo yatakuwa namna gani? Takomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kulingana na vile ambavyo mnaona William Samoei Ruto anataka kuleta viongozi ambao wataleta mgawanyiko wa kura. Je, hii mbinu ambayo William Samoei Ruto anataka kuitumia itafanya kazi kweli? Kwa sababu hii ni mbinu tu anaitumia kule eneo la Mlima Kenya. What about the other people in the country? Kwa sababu kama sasa hivi tunaelekea around 60 million pale Mlima Kenya, unaweza kupata ya kwamba walimpatia kura tuseme 3 million. So ukiangalia how 3 million ukilinganisha na 60 million, ni Wakenya wachache sana kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.